Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Wanawake Live. Niko na Aaron, naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Leo tuko viwanja vya Kisutu hapa mahakamani ambapo kuna wiki ya sheria inaendelea. Kuna maonyesho mbalimbali ambayo yanafanyika hapa, na sisi kama wadau wakubwa masuala ya haki za wanawake na watoto tumefika hapa ili kuweza kufahamu, lakini kukusaidia wewe mdau wetu pia uweze kufahamu mawili matatu ili uweze kufika na kuweza kupata msaada zaidi kwenye swala zima la haki ya. Kwa hiyo karibu sana, tutakuwa kwenye mabanda baadhi ili tuweze kupata taarifa muhimu kwenye maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo karibu sana.
Yeah, WanawakeLive. Yeah, WanawakeLive, yeah.
Tuko hapa sasa kwenye hili banda la Mahakama Kuu, kituo jumuishi ambayo iko Temeke, inayoshughulikia masuala ya mirathi, masuala ya ndoa na mambo mengine, ndoa, mirathi na talaka. Jamani, hakika nina uhakika ukifuatilia hichi kipindi, waheshimiwa wako hapa kwa ajili ya kutuelezea kwa undani huduma ambazo wanazitoa hapa katika mabanda yao kwenye hii wiki ya sheria, lakini pia hata baada ya wiki ya sheria kupita kule Temeke. Fuatilia, sikiliza kwa makini. Kwa hiyo nakukaribisha sana, na wao wako hapa kuweza kutuelezea. Jamani, karibuni sana. Kama nilivyosema, wadau wetu wangependa kufahamu hii Mahakama Kuu ya Temeke ambayo ni kituo jumuishi, shughuli zinakwendaje? Mheshimiwa hapa atatuelezea hasa lengo lake la kuanzishwa, lakini kwa ujumla wake inashughulikia masuala gani zaidi, na je, wananchi wanaweza kuja wakapata msaada hapa kwenye maonyesho ya wiki ya sheria, lakini hata baada ya maonyesho huduma zenu zinapatikana vipi? Kuna gharama zozote na mambo mengine kadha wa kadha. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Simon Obedi Swai, ni hakimu mkazi mwandamizi katika mahakama ya wilaya iliyopo katika kituo jumuishi Temeke.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Alois Olaf Mwageni, ni hakimu mkazi mfawizi mahakama ya mwanzo Temeke kituo jumuishi.
Wow.
Asante sana.
Shukrani sana. Okay. Hizo huduma zote nzuri ambazo mmezielezea hapa, wananchi wanaweza kuzipata hapa Kisutu?
Ninaomba niende kwa Mheshimiwa Swai sasa.
Haya.
Kituo jumuishi cha Temeke kimepewa mamlaka kwa mujibu wa sheria ambazo amezitaja mwenzangu ya kusikiliza mashauri kwa mkoa wote wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kuanzia Oktoba mwaka jana 2021, mashauri yote yanayohusiana na ndoa, talaka na mirathi yanasajiliwa katika kituo jumuishi Temeke. Na kwa kuwa kanda ya Dar es Salaam maonesho yanafanyikia hapa na elimu inatolewa hapa, tunapokea kwa katika ngazi ya hapa tunasikiliza, tunatoa kwanza ushauri, tunaweza kusajili mashauri na mtu akapata control number kwa ajili ya kulipia. Na tusihofu tunaposikia malipo. Bado kuna fursa, mtu yote anayepata msaada wa kisheria anakuwa exempted,
Msamaha
anapata msamaha wa kutokulipa ile tozo ya mahakama. Kwa hiyo mtu asikwame kuja kuleta shauri lake kwa sababu ya ada. Hiyo sheria imetilia maanani katika hilo. Kwa hiyo mtu yote anataka kufungua tu hapa mpaka tarehe 29 aje aeleze, afu tutamshauri namna ya kufungua. Atafungua shauri lake katika ngazi ya mahakama ya mwanzo au katika ngazi ya mahakama ya wilaya. Katika ngazi ya mahakama ya wilaya na mahakama kuu, watu wengi wanapata msaada wa kisheria au wenye uwezo wanachukua kama wakili na wanasajili moja kwa moja online, kwa sababu ile mahakama iko kitehama zaidi.
Okay.
Na ukisha file tutaingia kwenye system, tutaangalia kama document ziko proper, Tutaziadmit kwa maana ya kuzikubali, au kama zina shida tutazirudisha online na kwa nini zimerudishwa ili mtu arekebishe, aje moja kwa moja kwa ajili ya kupangiwa hakimu na kusikiliza. Na kuna kimoja nikiseme mwandishi Joyce, kwa maana kuna watu walikuwa wanaangalia inconvenience, labda kwa nini Dar es Salaam sehemu iwe moja. Ukiangalia malalamiko mengi sana ya katika mahakama ilikuwa kwenye upande wa mirathi sana, na shauri linachukua zaidi ya mwaka, yani kwa maana tafiti alizosema mwenzangu zilionyesha kabisa shauri mtu anateuliwa mpaka anakuja kulipwa mirathi yake inaweza ikachukua siku 360, 370 mpaka 80. Kwa hiyo ni wastani wa mwaka na nusu mpaka miaka 2. Lakini kwa pale sasa hivi ukumbuke muda wote huo mtu anazunguka kwenda mahakamani kurudi kwenda kurudi, anaacha shughuli za kiuchumi. Na sasa hivi tunaenda kwenye sera yetu ni ya uchumi na wa viwanda, kwa mtu afanye uzalishaji mali anatembea tu kwenda kwenye mahakama. Sasa hivi pale mtu anaweza kuwa anatoka Mabwepande anakuja Temeke, lakini haimgharimu zaidi ya miezi 3, kila kitu kimeisha, anaendelea na maisha yake ya uzalishaji mali.
Shughuli imeisha.
Kwa hiyo hiyo ni achievement ambayo tunaiona itasaidia
Wow. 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 Sasa kwa wale ambao watachelewa tarehe 29, labda uongee nao wanao.
kwa ambao watashindwa kufika katika maonesho mpaka tarehe 29 inafika, kwa sababu maadhimisho ya Law Day ni tarehe 1, basi waje mahakama ya pale Temeke, kituo jumuishi.
Yeah. Yeah.
Kwanza tuna dawati, tumesema tuna wadau, kuna wadau wa msaada wa kisheria wapo pale, sasa kwa wamama na watu wasioweza kulipa. Asihangaike kwenda kutafuta wadau wa msaada mbali, wako kwenye jengo, atasaidiwa. Akisaidiwa dokumenti zake zitafailiwa, atapangiwa hakimu na maisha yataendelea.
Sasa. Yeah. Thank you very much.
Asante sana.
Bye. Bila shaka umeweza kujifunza kitu kutoka kwenye wiki ya sheria ambayo tumekuja hapa. Nilikuwa na Aaron. Aaron, unafikiri watazamaji wetu wamepata kitu?
Ya, nafikiri wamejifunza vitu vingi sana. Lakini cha muhimu nafikiri nilichokiona hapa mimi ni awareness. Sidhani kama watu wengi walikuwa wanafahamu kuhusu kinachoendelea hapa. Kwa hiyo sijaona idadi nyingi ya watu, umeona watu wawili watatu.
Kwa sababu gani unasema hivyo?
Nafikiri attendance ni ndogo, kwa hiyo awareness inatakiwa iwe kubwa.
Yeah.
Of course tutajaribu to make sure at least the next few days tunaitangaza na for the next year, lakini wanachokifanya ni kizuri, lakini kinahitaji sana kujulikana.
Tena.
Sehemu yenyewe hii kuingia ni bure, service inatolewa bure.
Yeah. Yeah.
Kwa watu wengi sana, kwa vibanda tulivyotembelea vinahusu huduma muhimu sana za jamii. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilitakiwa kipate watu wengi sana hapa.
Okay.
Yeah.
Kama unavyofahamu, shirika letu la haki za wanawake tunatamani kuona ustawi wa jamii, ustawi wa wanawake, wanawake na watoto wana, yani changamoto mnazopitia mnaweza kuvuka kwenye hivyo vikwazo. Ndio maana tunafanya haya yote, tunafanya ili tuweze kuwasaidieni. Kwa hiyo karibuni sana muweze kupata msaada zaidi.